Kuna taarifa ambazo zinazidi kuvuma kwa sasa hivi kwa kasi sana kutokana na msemaji wa Young Africans ambaye anafahamika kwa jina la Ali Kamwe. Kuna post moja ambayo ameweza kuishia katika ukurasa wake wa Facebook, lakini pia katika ukurasa wake wa Instagram, akidai kwamba Jesusi ameweza kumpa taarifa ambazo tayari Simba Sport Club huko kwamba kocha msaidizi ambaye anafahamika kwa jina la Matola washapita naye, yani kwa maana washamla kichwa. Sasa tunanukuu kwamba maneno ambayo ameweza kuyaandika Ali Kamwe, anadai kwamba katika vikao kwa sasa hivi hawaruhusu tena kuposti picha ambazo picha zinahusika katika kwenye kikao, kwamba hawataki kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea, wanahitaji kufanya mambo yao kwa sirisiri. Lakini sasa Jesusi kaweza kumpa taarifa hizi hapa kama kawaida ilivyo kwamba Ali Kamwe amekuwa ni mtu ambaye anatupa update kutoka Simba Sport Club wakati ni msemaji wa Young Africans, amekuwa akijua mambo mengi sana. Sasa hatujajua kwamba anawatumia kina nani ama na mtu gani ambaye ameweza kumweka pale katika Sport Club kwa ajili ya kujua taarifa ambazo ni za Simba Sport. Tumekuwa tukijua kwamba taarifa tofauti tofauti, lakini msemaji huyu hapa sasa kaja kutusanua kwamba tayari Matola huko washapita naye, wamemla kichwa, wamedai kwamba katika janga hili hapa lazima wamtafute mtu ambaye wanaweza kumuoa ili wao waweze kuwa salama. Hivi karibuni tumeweza kumuona kocha wa Simba Sport Club ambaye ni Pantev, tumeweza kumuona kwamba ameweza kuachana na Simba Sport Club baada ya kuvunjiwa mkataba, na yeye alidai kwamba taarifa alikuwa hana, alikuwa anajua tu kwamba yupo kazini, lakini baada ya kufika kazini kwake ndo kakutana na hiyo barua. Sasa Simba amekuwa na kawaida moja kwamba wamekuwa wakiachana na makocha bila kutoa taarifa, lakini pia update hizi hapa ambazo amekuwa ni mtu ambaye anayetupa ni Ali Kamwe na sio Simba. Amekuwa baada ya kuongea Ali Kamwe ndo Simba Sport wamekuwa na maamuzi ambayo yanakuwa yanafuata kwa hivi karibuni. Sasa kwamba Ali Kamwe inamaanisha kabisa kwamba kuna vitu vingi anavijua, vitu vingi anavijua ambavyo vinaendelea katika timu ya Simba Sport Club. Je, ni kweli Matola wamemla kichwa? Tusubiri kutoka katika taarifa za rasmi kutoka katika kurasa za Simba Sport, lakini pia tusubiri kuona je, ni kweli Matola ataweza kung'atuka pale Simba, kwa maana wamepita watu wengi sana, lakini Matola ni kocha ambaye ni msaidizi, ambaye ni mzao, amepewa good time ya kutosha sana kuendelea kubaki pale katika timu ya Simba Sport pale. Sasa hatujajua kwamba je, Matola atang'atuka ama ataendelea kubakia Simba Sport pale pale. Nikuombe kitu kimoja kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha share video hii hapa. Usisahau kucomment, bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane katika next video ili tuweze kujua je kwamba ni update ni kweli Matola ameweza kuondoka katika kwenye kikosi cha Simba Sport. Je, ni nani mlisi wake ambaye ataingia kuwa mlisi? Mimi na yeye hatujajua kwamba ni nani mlisi ambaye atakuja, tusubiri taarifa kutoka kwa Simba Sport. Mimi nakuacha na hii hapa, bye bye.